Harmonize ametangaza kuachia ngoma Ijumaa na Babu Shumuda, yeye anakuja kuposti helikopta yake inakuja. Maana yake ametoka kwenye ndege, anakuja kwenye helikopta, atakuja kwenye ST. Yote anakudanganya aondoke na upepo. Blaza nimeshawaambieni, Blaza amefeli kwenye mziki. Blaza mziki umeshamwacha. Yaani kama mpunga maji ameshaacha tayari. Sawa bwana? Si unanielewa? Si unanisikiza kwa makini? Kila siku vita vya panzi, furaha kwa nani? Kwa kunguru. Mbio za sakafuni, uishie ukingo, wewe utakimbia wewe, kuna kingo lazima utaenda kuigota kule. Uwezi kutoka juu ya dari wewe. Bati imewekwa kule. Umesoma sijui? Sasa tunakuja kupiga ngumi kule kule. Kwenye kingo kule, kao na kushusha chini. Kao na kushusha chini.
Utaficha sura yako wapi, meneja Dingano? Maana ulisema mwamba hawezi kununua.
Helikopta. Helikopta mimi nificha sura yangu wapi? Vipi wewe?
Kwa hiyo Diamond
Anamuogopa Harmonize.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Harmonize ametangaza kuachia ngoma Ijumaa na Babu Shumuda, yeye anakuja kuposti helikopta yake inakuja. Maana yake ametoka kwenye ndege, anakuja kwenye helikopta, atakuja kwenye ST. Yote anakudanganya aondoke na upepo. Blaza nimeshawaambieni, Blaza amefeli kwenye mziki. Blaza mziki umeshamwacha. Yaani kama mpunga maji ameshaacha tayari. Sawa bwana? Si unanielewa? Si unanisikiza kwa makini? Kila siku unazungumza. Kila siku vita vya panzi, furaha kwa nani? Kwa kunguru. Mbio za sakafuni, uishie ukingo, wewe utakimbia wewe, kuna kingo lazima utaenda kuigota kule. Uwezi kutoka juu ya dari wewe. Bati imewekwa kule. Umesoma sijui? Sasa tunakuja kupiga ngumi kule kule. Kwenye kingo kule, kao na kushusha chini. Umeelewa sijui? Sasa Mwambino ni muongo cha kwanza. Mwambino sitaki kumsikiliza katika ahadi zake anazoahidi Tanzania. Mwambino ninachokijua mimi kwangu mimi, kwa sababu mimi nakuja kwenye muziki. Hayo mambo ya maisha binafsi anayowaongopea watu kila siku, mimi sitaki kujaje sana, au sio bana? Mwambino muziki umeshamwacha. Mwambino upepo umeshamtenga. Mwambino peni na karatasi panya ameshatafuna ziko kwa ndegeni. Nisikize kwa makini. Sawa bana? Ndege ya bilioni 4. Yee. Harmonize ametangaza kuachia ngoma Ijumaa na Babu Shumuda, yeye anakuja kuposti helikopta yake inakuja. Maana yake ametoka kwenye ndege, anakuja kwenye helikopta, atakuja kwenye ST. Yote anakudanganya aondoke na upepo. Blaza nimeshawaambieni, Blaza amefeli kwenye mziki. Blaza mziki umeshamwacha. Yaani kama mpunga maji ameshaacha tayari. Sawa bwana? Si unanielewa? Si unanisikiza kwa makini? Kila siku unazungumza. Kila siku vita vya panzi, furaha kwa nani? Kwa kunguru. Mbio za sakafuni, uishie ukingo, wewe utakimbia wewe, kuna kingo lazima utaenda kuigota kule. Uwezi kutoka juu ya dari wewe. Bati imewekwa kule. Umesoma sijui? Sasa tunakuja kupiga ngumi kule kule. Kwenye kingo kule, kao na kushusha chini. Umeelewa sijui? Sasa Mwambino ni muongo cha kwanza. Mwambino sitaki kumsikiliza katika ahadi zake anazoahidi Tanzania. Mwambino ninachokijua mimi kwangu mimi, kwa sababu mimi nakuja kwenye muziki. Hayo mambo ya maisha binafsi anayowaongopea watu kila siku, mimi sitaki kujaje sana, au sio bana? Mwambino muziki umeshamwacha. Mwambino upepo umeshamtenga. Mwambino peni na karatasi panya ameshatafuna ziko kwa ndegeni. Nisikize kwa makini. Sawa bana? Msanii wenu kashapepea. Diamond Blow, fanya kazi. Kama mziki umeisha, fanya biashara. Mbona uko vizuri tu biashara? Ila kwenye mziki huku utadhalilika. Harmonize huko atakudhalilisha sana huko. Kwa sababu wewe unatumia mdomo. Sawa, mwenzako anatumia vitendo. Kwa sababu huyu mwamba muongo. Harmonize anatumia vitendo. Anapiga kelele, mwamba atoa bakola, watu tunaitika. Baadaye blaza, kama kweli wewe kidume na 2024 hii mwataka muufungue wote huu mwaka wewe na mjomba Chumali. Na wewe ungepost kazi. Tukasema ehe. Sasa enda Marekani mara mwisho hapa, ameenda kupiga, sijui ameenda kupiga kazi na nani, mimi sitaki kujua. Au sio bana? Nilitegemea ile collab yake au nyimbo yake ya kule angeweka pap kama saa 6 na yeye saa 6. Saa 5, saa 5. Tukamwangalia hapa mwanaume nani? Anaogopa hiyo bato.
Utaficha sura yako wapi, meneja Dingano? Maana ulisema mwamba hawezi kununua.
Helikopta. Helikopta mimi nificha sura yangu wapi? Vipi wewe? Helikopta? Helikopta basi nenda kukodi pale. Babu vipi? Kama yeye mwanaume angetuletea ndege sio helikopta.
Yes, amesema nanunua ndege kuliko hata ya Tanzania yeye. Si ndio sema hivyo? Alisema mimi nanunua ndege kubwa kuliko hata ya Tanzania. Team Konde tuko busy na mziki mzuri. Sio Team Konde tu, msanii wote akileta mziki mzuri tunaochukua. Dulla Makabila hapa ametupigia ngoma hapa. Wewe furahi, Manara na mwenzake. Mbona ngoma mzuri tunafurahi kwani Konde Gang yule? Ngoma mzuri imeenda viral. Umesema sijui. Sasa wewe kila siku unapost sijui gari yangu mimi kali kuliko hata wasanii wengine. Leo niko single, mara usiku tunakuwa na mwanamke huyo huyo. Magari yangu hiyo nawatembea wanaume wengine, sijui nini sijui nini. Mwisho wa siku mwenye magari yako wapi? Usitaki tuzungumze sana hapa. Ndio maana Mwijaku amesema kaa kimya Mwambino. Ufanye kazi, ufanye biashara. Tukitaka tuanze kudambua dambua na maisha wasanii tunayajua. Acha tufunge mabakuli yetu. Na amekaa kimya, yuko hivyo Coast. Nimependa alivyokaa kimya, maana angeanza kudambua ingekuwa shida. Angemleta mjini. Hatutaki kumleta mjini.
Mwamba anakuja kuwafunika midomo.
Amfunika nani kwa helikopta? Helikopta sio anachungia watu mbuzi huko bana kijijini huko. Baba, helikopta anaona nabii mkuu. Nabii mkuu juu helikopta tatu, nabii mkuu anazo nne. Kwenye msafara wake ana magari zaidi ya 50 na helikopta ziko pa, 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 pa. Nabii mkuu ile pale yuko wapi? Arusha baba. Sasa yeye nani? Helikopta moja nayo. Helikopta nayo nani huyo? Mbowe. Mbowe na helikopta. Na helikopta yake sometimes maisha mafuta nakata, sometimes yanakuwepo. Kwa hiyo tunazijua chopa za helikopta zikoje. Na hiyo baba, system za airport tunazifahamu vizuri tu. Sawa bana. Pale airport pale sio ndege zote za Tanzania. Sawa. Zipo ndege za Kenya, ziko ndege za Uganda, ziko ndege za nchi tofauti tofauti, zipo ndege za South America, sawa bana, ziko ndege za Uturuki, ziko pale za kwako. Lakini zipo kwa sababu ya mfumo wa biashara. Sawa eh? Kwa sababu tunashabihiana kibiashara. Inatua hapa ya Uturuki, ya Tanzania inatua wapi? Uturuki. Ya Nigeria inashuka hapa, ya Tanzania inashuka Nigeria. Kwa hiyo tunashabihiana kibiashara, sawa? Kwa hiyo hata kama yeye akija, hiyo helikopta ikija kama ipo kwa sababu ya business, naweza kukubali kwa sababu watu wana brand. Kitendo cha helikopta kwa nayo yeye aenda kupiga show Kenya, wapi wapi wapi, ana brand kampuni Maokoto. Hizo biashara babu. Njoo mezani nikupe mpango kazi. Tunaelewa kila kitu. Babu vipi wewe? Hayo magari yale yote yaliyomiliki pale. Mipango kazi tunaijua yote. Sitaki niongee hapa kwa sababu mimi nipo kwa sababu ya kuongelea muziki, sio maisha ya mwingine binafsi. Mimi nachambua muziki. Kwa hiyo Mwambino muziki kachemka. Diamond muziki kachemka. Madini hana. Peni na karatasi. Sasa basi atajulikana vipi? Anatrend vipi? Nyimbo ya Ijumaa Harmonize ametrend na ndege. Juzi ya Lenji ndo anatembelea mke wangu mimi, wao ndo waliingia. Mimi niko single. Baada ya kuingia studio akatoa nyimbo, yeye vijembe tu. Kama mkwewe. Vijembe tu. Nani mkwewe? Vijembe tu. Vijembe tu. Wewe mtoto wa kiume unaongea vijembe, una hili, unaongea vijembe. Toa kazi.
Helikopta inakuja?
Helikopta gani? Ndo kazi. Helikopta kazi. Kwa hiyo fans ataka helikopta. Eh? Shabiki ataka helikopta.
Shabiki?
Ataka helikopta. Au wewe PTV unataka helikopta? Wewe unataka Diamond atoe ngoma ili ziende bazo na Harmonize upate content uuze. Wewe ndege haya okay ndo ameenda helikopta. Wewe inakupa viewers ngapi helikopta ukipost? Wewe hapa. Helikopta ya Diamond hii hapa. Ndio umesha post kwenye account yako. Unaondoka na viewers wewe. Tuongee ukweli hapa. Kwa hiyo nyinyi mna support vitu vya kipuzi puzi, vitu vya ajabu ajabu, vitu vya ovyo ovyo. Sawa? Mwenzake amepost kazi. Watu wameshtuka dunia mzima. Yaani dunia imeshtuka. Yaani mpaka sasa hivi dunia imetikisika ujue. Kwamba Shumuda? Nani? Shumuda akona huyu mtoto sasa huyu na 2024 ndo mashabiki watanisahau kabisa. Amepost helikopta.
Kwa hiyo Diamond
anamuogopa Harmonize. Kama naume anunue ndege, akapaki pale helikopta anapaki hata tulipokaa sisi hapa. Hapo unaweza kumulika hapo na mafans wakaona hapa helikopta anapaki hapa. Na tukashuka chini huko tukafanya mambo yetu, tukapanda gorofani, tukapanda helikopta tukapepea. Kwa sababu helikopta inatua hadi juu ya dari.
Mwamba anaenda kupaki juu.
Kuna hoteli gani hapa inapaki ndege hapa?
Sawa. Kwa hiyo
ulize wewe, kuna hoteli gani nyota 5 inapaki ndege juu?
Yeye anaenda kupaki kwake.
Helikopta tu. Kwake anasema kupaki helikopta yule. Minazi kibao kapanda pale.
Sawa.
Na ile nyumba kwanza sio ya kwake. Kama ingekuwa amejenga angesema hapa kama Mwijaku, swimming pool yangu naika juu, hapa sehemu ya bia, hapa sehemu ya chakula. Yeye ile nyumba amepanga. Haya, ataweka wapi hiyo ndege au helikopta? Kama angejenga akasema okay, hapa ninaandaa kwa sababu ya mwaka fulani nitapata helikopta yangu itapaki hapa. Ikipaki hapa ninashuka chini na Zuchu naenda kulala. Kwa hiyo maana yake akapaki kwenye gereji za watu, achukue gari, aende nyumbani akalale.
Bado ni failure. You know what I'm saying, my friend?
Wewe
Davido ndege zake zinapaki juu ya gari.
Nani?
Davido parking za ndege zake zote mbili, kwa sababu Davido sasa hivi ana tatu. Zote tatu ziko juu ya nyumba. Yaani Davido akitaka kupumzika kama yuko mawinguni, anashukia mawinguni ndo anakuja chini. Sawa?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.